Ushindi na burudani nzuri ya mpira katika dakika 90 za mchezo huu.
Go live, mama.
Sawa sawa, nakuja.
Hawa umechukua wapi? Umechukua wapi hawa wachezaji?
Pale. Kwa bora niweke sawa. Sasa mama kaambwa. Sogea huku.
Daktari, daktari.
Kwema, lakini game imekuwa tafu, imeenda vizuri mno baba. Shukrani sana. Naomba tu.
Hapa ni Patandi TV. Mchezo umemalizika kati ya Patandi FC pamoja na timu kutoka Arusha Wisdom College. Matokeo ni 1-0. Tupo na captain wa timu ya Arusha Wisdom, goalkeeper.
Yes.
Pole kwanza na matokeo.
Tunashukuru mpira, tumepokea matokeo.
Ndio. Unazungumziaje mchezo kwa ujumla?
Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru, lakini kilichotukosa ni kwa sababu wengi wetu sisi ni wanafunzi wanasoma chuo. Ila yote kwa yote niwapongeze Patandi kwa kuweza kupata ushindi.
Tutajipanga, tutarudi tena tukiwa strong zaidi.
Unazungumziaje huu urafiki ambao upo kati yenu nyinyi kama chuo na sisi kama chuo Patandi?
Kwanza nimefurahi kwa sababu mimi ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa, unaweza ukaona kuwa ni kitu kigeni kwangu na kitu kizuri. Lakini pia cha pili tumeweza kujuana na watu wengi kama kapteni hapo nilikuwa simjui watu wetu wengi wengine, tunaweza tukakutana sehemu zingine za mpira, kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Hongera sana. Umefanya save nzuri kwa tathmini tu kama golikipa umecheza vizuri sana.
Nashukuru sana.
Tumeona baadhi ya saves umecheza.
Nashukuru sana.
Mazoezi yako waga unafanya kwa muda gani wakati huo huo ukiwa unasoma?
Actually nafanya binafsi sana sana kwa sababu kuna timu za daraja la kwanza, daraja la pili, na mpira ndo kazi yetu, tunaupenda mpira. Kwa hiyo muda mwingi na train mwenyewe.
Sawa.
So far kimeonekana hapa nilichokuwa utofauti na wachezaji wengine.
Nashukuru sana. Tunashukuru sana, Tunawakaribisha tena ili muweze kuja kucheza na sisi game nyingine, na ikiwezekana pia tunaweza kuja kuwatembelea.
Shukrani sana. Sisi tunashukuru, lakini cha mwisho cha kumalizia, mechi inayokuja kama tutakuja basi tukuwe na malazmeni, itapendeza zaidi kwa sababu hizi offside zinachanganya kidogo.
Okay. Basi vizuri sana. Tunashukuru sana.
Pamoja sana.
Asante sana. Captain, hongera sana kwa mchezo wa leo.
Asante sana. Mungu ametubariki, tumepata ushindi. Tunashukuru sana Mungu kwa mechi ya leo.
Sasa unazungumziaje mchezo kwa ujumla?
Leo katika mechi zote tulizocheza leo tumepata wapinzani sahihi sana. Manake kweli wameonesha kupambana, wameonesha jitihada, basi Mungu akuwa upande wao, ametubariki sisi tumeshinda. Tunamshukuru sana Mungu na mashabiki pia waliokuja kutushangilia, wametupa hamasa nzuri sana, tumeweza kucheza vizuri, tunamshukuru sana Mungu.
Ni nini siri ambayo imepelekea ushindi wenu wa goli 1 dhidi ya Wisdom?
Ni mazoezi, ni mazoezi. Siri kubwa ni mazoezi. Tuwashauri wenzetu wafanye mazoezi sana, Mungu atawasaidia kwenye mechi kama hizi, nao wanaweza kuibuka na ushindi.
Tunashukuru sana.
Tutanyoosha, tutatokea kwenye viwanja vile pale ili tuondoke. Kwa hiyo kwa wachezaji
Hapa nipo na coach wa Arusha Wisdom College. Coach, mambo vipi?
Safi.
Pole kwanza kwa mchezo.
Shukrani, shukrani.
Unazungumziaje mchezo kwa ujumla?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ya ushindani. Kila timu ilijiandaa kimbinu, kiakili pamoja na kiufundi. Mpira una matokeo matatu, so far tumekubali sisi na Patandi ni kama tushakuwa ni mechi ya dabi. Almost ukiangalia sasa hivi ni game ya tatu, game ya kwanza tuliwini, ya pili akawini, game ya leo ilikuwa kama finali. Kwa hiyo kufungwa ni sehemu moja ya mchezo. Kwa hiyo mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa ni nzuri, mechi imeanza salama, zeni mechi imemaliza salama.
Nashukuru sana. Unazungumziaje mpinzani wako Patandi FC kwa mchezo wa leo?
Okay. Oh, Patandi walikuwa vizuri, ukiangalia ni timu japokuwa kuna maingizo, ukiangalia timu nyingi za chuo kuna ingia toka ya wanafunzi. Kwa hiyo Patandi ni taasisi au ni timu ambayo wamecheza kama timu, tofauti na sisi tuna maingizo mapya, tofauti na Patandi hatuna muda mwingi wa kutrain. Kwa hiyo mimi nipende tu kuwashukuru technical bench ya Patandi, wameweza kufanya analysis yao nzuri ya mechi na kufinish mechi.
Una lipi la kuzungumza kwa mashabiki wako wa Arusha Wisdom College?
Yes. Ya, nipende kuwashukuru kwa sapoti yao pamoja na management ya chuo kutusapoti kama timu. Mpira lazima wakubali, mpira una matokeo matatu. So far leo tumepata matokeo katika matokeo matatu. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kutushikilia, sisi bado ni wa kwao, na naamini mechi inayofuata tutafanya vizuri zaidi.
Asante sana. Sisi kama Patandi TV na chuo cha ualimu Patandi tunawashukuru sana kwa ujio wenu na tunawakaribisha sana katika mechi nyingine, msikose kuja Patandi.
Okay, nashukuru na mimi nawashukuru Patandi. Mimi ni kama nyumbani, nishazoea, hii ni mara yangu ya tatu nakuja, kwa hiyo naijua vizuri Patandi. Kwa hata ukiangalia Ijumaa pia nilipata nafasi nikaja, kwa hiyo mimi ni kama familia. Kwa hiyo ni moja ya sehemu ya Patandi. Kwa hiyo nawashukuru sana management nzima pamoja na uongozi mzima wa chuo kwa support yao tuliyopata leo.
Nashukuru sana coach. Karibu sana.
Asante.
Unaangalia namna gani mambo yamechora nini.
Umeona space hizi? Hii ni kama vile na nili ubao wa darasani kwa unafuta.
Mafuta unaweka mifumo ipo yuko pale. Ah, mwanangu wewe nimekubali.
Rahisi kushindi 40. Hadi baada ya kuhitimu akatambia kila mwalimu hapa nafanya lazima na hii coaching book.
Na hii
Hizi zote sio maana yake ni team 1, team B.
Hii unatoa unaweka.
Kwa kama hapo hapo unaweza kutengeneza kwamba wewe mfumo wako huu labda huu ndio opponent. Labda hawa ndio Patandi, sisi ndio Wisdom. Kwa unakuwa unachora zile njia ambazo Wisdom alikuwa anapita, unajaribu kuambia wachezaji wako kwamba Wisdom alikuwa anacheza hivi, labda anakimbia kwenye hizi half space. Unaelewa? Kwa hiyo hapa timu moja itakuwa ya kwako, hii nyingine ya timu pinzani. Kwa lazima utakuwa unaonyesha. Umeelewa? Labda mfano, labda sisi madhaifu yetu ilikuwa hivi, labda tulikuwa tunakaba tunaacha half space, sisi ndio winga zako zilikuwa zinakimbia nyuma ya nini? Nyuma ya wachezaji wangu. Umenielewa? Kwa hapo ndo unakuwa unatolea sasa mfano. Hivi tu half space. Kama huyu ni winga akikimbia fullback yetu anafanyaje? Timu inashuka.
Inashuka naye. Kwa hiyo apiti.
Ina kurasa mbili.
Ina kurasa mbili. Hapa ni full pitch, hii ni half pitch.
Half pitch. Pale kwa mgonjwa ipo.
Kwa mgonjwa pekee, mgonjwa anauza bei ghali sana. Anaweza kukwambia hii kitabu laki. Ila sisi hii nimeagiza dai 45. Kwa kama kuna mtu yuko da, unaweza tu ukamtumia picha ukamwambia tu niletee notebook, utaleta kwa bei rahisi. Mgonjwa ana bei ghali sana.
Ndio tatizo lake mgonjwa.
Hapa tupo na kocha msaidizi wa Patandi FC. Coach, ongeleni kwanza kwa matokeo ya leo.
Tunashukuru sana na tunamshukuru Mungu ya kwamba tumekuwa na mechi nzuri na mchezo umeisha salama.
Naam, nini siri ya matokeo ya mechi hii?
Kiukweli ni kwamba tuliangalia namna bora ya kuweza kuwadhibiti wapinzani hasa katika kipindi cha pili. Walidominate sana kipindi cha pili. Lakini tukawa tumewaagiza mabeki wetu na wale viungo waweze kukaa vizuri katika kulinda ile goli ambayo tulikuwa tumelipata.
Sawa sawa.
Naam.
Sisi kama Patandi TV tuwashukuru sana na tuwapongeze sana kwa game nzuri ambayo umeonyesha. Na ni matumaini yetu kuwa mnaiandaa timu katika ushindani wa kweli.
Ya, kwa kweli naam.
Na tuna matumaini kuwa katika mechi zijazo kutakuwa na mabadiliko zaidi ya hii leo.
Ya. Bila shaka tunategemea hivyo kwa kuwa timu yetu imekuwa ikienda na hatua hizo za ushindi. Kama utakumbuka mechi zilizopita tumekuwa tukishinda. Mechi ya leo kidogo ilikuwa tough kwetu, lakini pia tumepambana, tumeweza kupata goli moja. Tunaamini kwamba mechi zinazokuja tukirudi katika uwanja wa mazoezi, basi tunaendelea kufanyia kazi yale mapungufu na tunaamini kwamba tunaendelea kupata ushindi zaidi.
Okay, sawa coach. Una lipi la kuzungumza na mashabiki wa Patandi FC kwa namna ambavyo wameweza kuisapoti timu mwanzo hadi mwisho wa mechi ya leo?
Ya, kwa kweli tunawashukuru sana mashabiki wetu, wametupa sapoti kubwa sana katika uwanja. Ukiangalia tangu mpira haujaanza, mpira ulipokuwa umeanza, ulipokuwa unaendelea mpaka ulipofikia mwisho, mashabiki wetu wamekuwa wakitupatia hamasa na wachezaji pia walihamasika, kwa sababu washabiki walikuwa wanatoa vibe la kutosha, na kwa hiyo ile iliwapatia morali ya kuweza kupambana uwanjani.
Sasa.
Naam.
Basi tunakushukuru sana na tunawatakia kila la heri katika maandalizi ya mechi zijazo.
Basi tunashukuru sana.
Asante Amin.
Muwe na wakati mwema. Haya.
Na mtazamaji popote pale ulipo, basi tulikuwa na mechi nzuri kabisa ambayo ilikuwa ikiendelea kati ya Arusha Wisdom College pamoja na Patandi Teachers College. Tumeona mtanange uliokuwa ukiendelea hapa dimbani, lakini tumeweza kufanikisha ushindi wa bao 1-0. Shukrani sana wewe mtazamaji wa Patandi Media popote pale ulipokuwa unatufuatilia. Bye bye, tukutakie wakati mwema. Alamsiki.
Na mtazamaji, sisi kama Patandi TV hatuna la ziada. Leo ilikuwa ni mechi kati ya Patandi FC, Patandi Teachers College na Arusha Wisdom College. Mechi hiyo imeisha kwa goli 1-0, goli ambalo limeweza kutia kimiani na mchezaji mahiri kabisa Likuda, mchezaji ambaye ni mchezaji mahiri anayecheza winga ya kulia, ameweza kutia goli hili katika kipindi cha kwanza na mechi imeisha kwa goli 1-0. Hivyo basi sisi kama Patandi TV hatuna la ziada, na mtangazaji wako, ripota wako, sportsman wako ni mimi Emmanuel Joseph. Bye.